Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, bila kupoteza muda ndugu yangu wa Kiislamu, ni mimi wako Ustadhi Muridi ama Sheikh Muridi wa Kenya. Haya majibu nataka nitoe majibu kwa Pastor Ndacha ambaye amedai ya kwamba eti Dr. Sule amemkimbia. Sasa sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Hakuna Muislamu yeyote atakayemkimbia Mkristo. Hakuna Muislamu yeyote atakayemkimbia Mkristo, hakuna kabisa. Wewe mwenyewe ulitukimbia hapa Kenya. Sisi tulikunyoosha hapa Kakuma, hapa mji wa Kakuma. So ufike tena mara pili. Kama wewe ni kidume, fika hapa alafu seme nataka nikae niende katika vijiji kama ulivyosema hapo Malindi. Njoo, tunakusubiri. Tuko tayari si kupambana na wewe. Njoo, tunakualika. Wewe sio ulijidai una elimu kubwa. Sawa, tunakusubiri basi. Tunakusubiri ufike katika mji wa Kakuma. Nadhani unapajua vizuri sana na mimi unanitambua vizuri sana. Kwa hivyo tunakueleza ya kwamba hakuna Muislamu atakaye kukimbia wewe. Dr. Sule hawezi kukimbia wewe. Ingawa wewe mwenyewe sisi ulitukimbia, Dr. Sule anaweza kukimbia wewe? Wewe una elimu gani? Dunia mzima inakufahamu ya kwamba wewe unatia viraka katika maandiko, hauelewi. Ndio maana hata Wakristo wenzako wanakuchallenge. Kwa hivyo tunakuomba wewe ukishatoka hapa Malindi, basi njoo hapa, tunakusubiri hapa. Njoo kabisa, tunakusubiri tena kwa hamu. Hata wenyeji wa Kakuma wote wanakusubiria, yani kwa hamu, yani wanakusubiri vizuri sana. Yani hata kama ukikaa wiki 4 wiki 5, tutafurahi. Tutafurahi. Kwa sababu gani? Tutakufundisha mpaka ufahamu sisi ni Uislamu ni nini, na tutakufundisha mpaka umfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Usifikiri ya kwamba unapokwenda katika YouTube zako kuwafundisha watu mambo ya uongo, basi wewe ndo unajulikana, wewe ndo unataka maarufu kwa mashehe wakubwa kinyogoli hivi. Wewe mwenyewe si ulitukimbia? Njoo, tunakusubiri. Tunakusubiri. Ni mimi wako, ni mimi Ustadhi Muridi, ni mimi ninayekuita na kualika. Na kualika kabisa. Tuko tayari kwa mapambano, kupambana na wewe. Wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.